Manani, rudi rudi kasemani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammad as-sadiqul amin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khatamal anbiya'i wal mursalin. Qala tabaraka wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Amma ba'd. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha tukakutana katika shahrun mubaraka, katika mwezi wa baraka ambao mwezi huu waja wanajikaribisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakitarajia malipo yaliyokuwa mema. Katika mwezi huu waja wanatarajia malipo yaliyokuwa mema katika ibada zao ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhisha katika mwezi huu wa Ramadhani. Na ni mwezi katika mwezi wa kheri, na kila siku kheri zinakuja pale mja anapoziomba, na shari zinakuja pale kudura za Mwenyezi Mungu zinapokuja katika maisha yake. Kwa hiyo watu wengi wanatarajia njia mbili, njia ya kupata kheri, lakini wengine wanapata shari. Lakini hawa wanaopata shari vile vile wamshukuru Allah, na wanaopata kheri wamshukuru Allah. Lakini Allah akasema ud'uni astajibu lakum, niombeni nitawapeni. Na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika matatizo au katika mitihani basi ni jambo jema, kwa sababu binadamu anapewa mitihani mingi, anapewa matatizo mengi, mengine yanakuwa aliyaqadha au aljahra au fil manam, yanakuwa ya kawaida katika kuyaona anapoamka asubuhi, au katika maisha yake yanamzunguka, au anaweza kuyaona katika ndoto. Anaona mambo katika ndoto zake, lakini hajapata ule uabir, hajapata ufasiri wa lile ambalo ameliota. Ndio maana duniani kukawekwa wale mudabbir, muabirul alam, wale wafasiri wa dunia ambao wao kazi yao wanaweza wakamfasiria mtu ndoto kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa uwezo wa ile elimu zao na jinsi walivyosoma katika mashekhe, walipopokea katika mashekhe mbalimbali. Hawa wanaitwa waabirul alam, wafasiri wa ulimwengu. Tunajua mambo ya ndoto yameanza kwa Nabii Yaqub, alafu akaja kwa Nabii Yusuf, alafu wabakia salihina, wakabakia wale watu wema ambao na wao vile vile walikuwa wakiweza kufasiri ndoto. Na kila mtu si kama atakachokiota kitakuwa ni ukweli, kuna vingine vitakuwa ni vya uongo, lakini vingine mashaka wamesema vinakuwa ni kweli, sadiqan, vimesadiki, kwa sababu ndoto zimegawika katika makundi mawili, ru'yan min Allah wa ru'yati shaitan, ndoto za Mwenyezi Mungu na ndoto za mashetani. Leo tunakwenda kuangalia ndoto ya kuota mtu ameiona nyumba. Nikisema nyumba namaanisha ameona nyumba, haimaanishi nyumba ya aina gani, iwe nzuri iwe mbaya. Je, unapoota nyumba ndani ya ndoto au ukiona nyumba, je, utamiliki kweli nyumba au kuna maana yake ile nyumba ambayo we umeiota? Ukiota nyumba ndani ya ndoto, je, unamiliki? Na je, ukimiliki hiyo nyumba basi labda itakuwa ina tuseme ina vitu gani? Au ukiona nyumba ndani ya ndoto ni bishara gani katika uhai wako wa maisha? Hebu tena tukaangalie tafsiri kubwa ya Ibn Sirin na Ibn Bulsiyi, wameeleza habari za nyumba. Na watu wengi tunaota nyumba lakini hatujui maana yake nini. Mtu anaweza akaona yupo katika jumba kubwa, yupo katika nyumba nzuri, yupo katika nyumba labda inapendeza, lakini hajui maana yake. Hajui kama mbele labda kuna nini kitamtokea katika uhai wake wa maisha baada ya kuota nyumba. Kwa tuende pamoja biidhnillahi tabaraka wa taala. Wama kana lahu tabaa fi lwaqti wa tabaa fi shatai, lazima mtu ajue hizi ndoto zinakuwa zina matabaka, na kuna matabaka mengine yanapokuja ndani ya ndoto, basi lazima uweze kuyaelewa na uweze kuyajua, usiwe kwamba mtu ambaye ukawa hujui kile ambacho umekiota. Fabidhalika alwaqti Ndoto nyingi zinaotwa kwa wakati maalumu. Kashajarati, kuna ndoto za miti, sawa eh? Walbihar, kuna ndoto za bahari, sawa. Wadar, kuna ndoto za nyumba. Walmalabis, kuna ndoto za nguo. Walhayatu walaqarib, lakini vile vile kuna ndoto ambazo unaweza kuota mfano wanyama, sawa, kama mfano mange, sawa, ukaota mange, ukaota machui, ukaota masimba, ukaota labda vitu vya aina mbalimbali, wale viboko, ukaota vitu vya aina mbalimbali. Anasema vyote vinakwenda vina maana maalum. Kwa hiyo akasema yeye satastaqi alaina ila dari, basi tunakwenda kuikamata ndoto ya nyumba ambayo mtu anaota katika usingizi wake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khurujul bayatul maqhur ila mutahawi fahuwa khurujun fi dunyahu. Mara nyingi mtu anapolala usiku kuna vitu mingi anakuwa anavitamani katika maisha. Kuna anaotamani utajiri, kuna wanaotamani mali, kuna wanaotamani waishi maisha mazuri. Kwa hiyo anasema fi duniyahu, lakini mtu anapolala ni mfano kwamba ametoka katika dunia amekwenda katika dunia nyingine. Au mimma yamliku ala qadar, au anaweza kuona katika ile ndoto amemiliki kitu kwa kudura ya Allah. Ndo naanza safari yangu, amemiliki kitu kwa kudura ya Allah, ma yadullu alayhi wajhahu khuruja, na kile kitu akakiona ndani ya ndoto wazi wazi bila ya pazia. Kwa mfano kama nyumba akaiona wazi wazi bila ya pazia, kwa sababu ametoka katika ile hali ya kidunia, ameingia katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo yupo ndotoni, ametoka. Yumlikuhu ala qadar, amemiliki kile ambacho amekiona. Inna rajulan, hakika mtu au nisai au mwanamme, ahlul yumna muabbiru raaita kaanna fi dari, anaweza kuona katika usingizi wake yupo katika nyumba. Nyumba ya aina gani? Sasa twende pamoja. Yupo katika nyumba fi utbatin fantasata bihi, yupo katika nyumba iliyopendeza, nyumba nzuri kabisa, nyumba ina madirisha mazuri, wanasema vijana ina madirisha ya PVC, sawa, nyumba imependeza kabisa. Wa murappapa minhu sakanil alfu darahim, lakini katika ile nyumba ndani akakuta pesa. Kaona nyumba nzuri, sawa, ameota, amelala, ameona nyumba nzuri imependeza, lakini wa alfu darahim, ndani yake akakuta maelfu ya madinari. Amezungumzia dinari hapa kwa sababu hichi kitabu cha zamani, kwa hiyo anaelezea ile dinari kipindi hicho. Dinari ndo pesa kubwa, hakuna dola, hakuna paundi, hakuna nini. Kwa hiyo dinari ndo ilikuwa ikitumika. Anasema alfa dinarahum, ameona katika nyumba ile madinari ya pesa. Fa akhiru jalasa ala sataa darihi, basi akakaa katika ile nyumba, sawa, akazitizama zile pesa akataka kuzifungua. Waqawarira man sakata minhu, lakini katika ile nyumba akawa haoni mtu yoyote. Ameona nyumba tu ina pesa, lakini hajaona mtu yoyote, yuko peke yake amekaa. Gharabia faqassa ru'yahu ala mu'barin, basi ndoto hii lazima haraka amtafute mfasiri, kwa sababu ina maana gani? Kuna maana kubwa ya kuota wewe upo katika nyumba nzuri alafu nyumba ile ina pesa. Maana ya kwanza, tazawwaju mra'atan fi daril malqi, huyu bwana ambaye anaona ameona nyumba na pesa anaweza kuwa akamuoa. Tazawaja fi malaki, akaoa mfalme au akaoa mtu mwenye pesa. Hapa watu wa zamani wanasema almaliki hawamaanishi kwamba mfalme, lakini wanasema tazawajul maliki kwamba anaweza akapata mchumba mwenye pesa kwa mwanamme. Lakini mwanamke vile vile akiota hivi anaweza kupata mume mwenye pesa. Ina maana kuna vitu viwili. Ukiota nyumba nzuri ina pesa ndani umeziona, lakini nyumba ile iko peke yako, basi unaweza tazawaja mraatan, ukaweza kumuoa mwanamke mwenye pesa. Au mwanamke ukiota ndoto hii unaweza kuolewa na bwana ambaye ana pesa. Wa jamia likinaga tamutu ajilan, lakini vile vile mauti yako yatakuwa ni ya ajabu. Tamutu ajilan, unaweza kufa kwa ajabu. Yani mtu akiona nyumba na pesa ndani yake, tamutu ajilan, anaweza kufa kifo cha ajabu. Hivi tunakwambia kabisa ni mradi kwamba hizi unazoziota ndani ya usingizi hizi nyumba ujue zina maana gani. Kwa hiyo anaweza kufa katika kifo cha ajabu. Fakana kadhalika, lakini hivyo hivyo wabuyutu daru nisai, lakini akiota hiyo nyumba huyo mwanamke, kwa mfano kama kaota sahibuha watarqu wazadatu wa rajulun sharafati dunya, Basi yeye anaweza kupata kama alivyosema mwanamme bora ambaye sharafu, mwanamme mwenye ibada, sawa, mwanamme mwenye kuswala zake, mwanamme mwenye imani yake, mwanamme mwenye kupenda watoto, mwanamme mwenye kutoa mali kwa ajili ya Allah, mwanamme ambaye ana ibada na ana yakini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa wanawake wao wakiota nyumba nzuri halafu ina pesa ndani lakini hamna mtu, basi wanaweza wakapata mume, tunasema mume aliyekuwa bora. Hiya fil manami dunia, lakini nyumba hiyo inakuwa katika dunia, sawa, daran jaridan muti'an, nyumba nzuri iliyopambika na mapambo maalum, mapambo mazuri, kamilan, yaliyokuwa yametimia, sawa. Almurabbiqu in kana faqirun staghna Allah, ajue mtu huyu akiwa ni fakiri, kaota labda maskini, kaota nyumba nzuri halafu ina mali, staghna Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumnyanyua, anaweza kumpa mali, anaweza kumpa pesa, lakini min haisu la yahtasib, njia gani atazipata pesa anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana mahmuman, na akiwa mtu huyu ni mgonjwa au mgonjwa kwa dhofu hali, labda ana majini, labda ana uadui kapigwa, labda ni mgonjwa kalala kitandani, lakini kaota nyumba nzuri, nyumba ile ina pesa, ina mali, maajuran, basi faraa Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atamuondoshea maradhi yake kwa hiyo ndoto. Wa in kana sani'an nala dawlati biqadri hasan, na akiwa ni mtu labda katupiwa ubaya au kafanywa asadi, darat ala hasan, basi ule ubaya unaweza kuondoka kwa bishara ya ile nyumba ambayo ameiona ina mali ndani yake. Waallamahu, lakini vile vile nyumba itamfundisha. Wasaahu wa dhiyaduhu bijalbatin wajadtiha tajidu amalahu, kama kuna vitu ambavyo vimekwama katika maisha yake, labda alikuwa na biashara, labda alikuwa na mke, labda akamkimbia, labda alikuwa na matatizo mbalimbali katika utafutaji wa riksi, labda ana maradhi, basi vitu vyote vile vinaweza vikakaa sawa kwa sababu ya ile nyumba ambayo ameiona nzuri katika njia ya usingizi. Wa daulati fa in dakhala darihi, lakini je, ushaiona nyumba ndani ya usingizi hiyo hapo, lakini je, sasa ina maana lazima uingie ndani au mlango labda ufunguke au wewe una ufunguo ndio uweze kuingia ndani, na wewe upo katika usingizi, kumbuka unaota lakini uko katika usingizi. Anasema fiha amwatan fiha daril akhirah, basi kuna wakati mwingine kama itakuwa mlango umefunguka katika ile nyumba wenyewe na yeye kaingia akakuta zile mali, basi ni moja katika mafanikio ya akhera, kwamba kuna kheri katika ibada zake, kwamba milango ya kheri itafunguka mpaka siku ya kiyama, kwamba yeye atakuwa katika watu wa hisabu, ataingia katika hisabu ya hasanati waja waliokuwa wema. Yani mlango wenyewe umefunguka, uona usingizini nyumba, lakini mlango umefunguka, basi atakuwa ni mtu katika mtu wa kheri, kwa hiyo ataingia mara moja. Wadaru jadidu tula umri swabuha ala almiftahu, lakini akiona kaota nyumba, lakini nyumba ile imefungwa, nyumba nzuri mashallah, na ndani inang'ara, inatoa lulu wal marjan, inatoa lulu na marjani, lakini ndani mlango umefungwa, hawezi kuingia. Anataka aingie katika nyumba ile, lakini kuingia hawezi. Fadaaita min kana darihi aladla, basi ajue kwamba kuna uzito katika amali zake na kuna uzito katika maisha yake, kuna vitu anavifanya vinakwama, fi mawdhi'i majhulan au ma'rufi, basi ajue kwamba kile anachokifanya katika dunia kinakuwa kina kikwazo, yani ule mlango kutokufunguka ndani ya usingizi ile nyumba, basi ajue ni kikwazo kikubwa sana katika maisha yake. Na watu wengi wanaota ndoto. Kuna mmoja ananiambia jana, yuko Canada, anaambia shekhe, naota nyumba lakini nyumba nzuri, lakini nyumba nzuri ndani naona kuna mali, lakini haifunguki mlango, kila nikijaribu kufungua kuingia haifunguki. Na kuwaje shekhe ndoto hii? Nikamwambia wewe katika biashara zako au katika maisha yako au katika utafutaji wako una kikwazo, ndio maana ukaona nyumba imekuja ndani ya ndoto katika namna hiyo, na maana wewe ufunguo wa kutafuta riksi umekuwa mtihani, ndio maana ile nyumba ukaikuta imefungwa na ufunguo huoni, unataka kufungua lakini watu hawawezi kupita, au wewe mwenyewe huwezi kupita. Kwa hiyo kuna shari ambayo unapigwa katika maisha yako. Fa iraha dakhal dar, lakini nyumba ukiwa umeingia sasa moja kwa moja, aqibatun ta'aita yarithu midhanan min dhi quwwatin qarba, basi unaweza kurisi ukapata mali nzuri ambazo zikakusaidia wewe katika maisha yako kuharibu nini kufanya, wasema Waswahili, kutimiza zile shida zako ndogo ndogo na zile shida kubwa zikaweza kujaa katika amali zako na biashara zako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu jalasun ala sat'i dari min kawarir, lakini kuna watu wanaota katika ndoto zao wamekaa katika nyumba ambazo hawazijui. Kwa mfano wewe nyumba yenu unaijua, labda iko hivi, kona yake hii, mlango wake wa kuingilia ni huu, mlango wake wa kutoka ni, unaijua, taalamu darihi, unaijua ile nyumba, Lakini unakwenda katika ndoto umeota nyumba, huijui nyumba ya aina gani, wewe unaikuta tu, pengine iko msituni, pengine ipo katikati ya njia, iko baharini, iko maeneo, huifahamu ile njia. Fahuwa ainanun talaa ala iqabatihi ma'dhulan wa dari alghazwa fadari aladhui taqaddama ma'duri ad-dahr. Basi ujue hiyo ni nyumba ambayo inakuonesha maadui, ni nyumba ambayo inakuonesha maadui katika maisha yako ambao utakabiliana nao katika ukiamka asubuhi. Yani ukiota nyumba ambayo huifahamu na nyumba ile iko sehemu ya mbali, labda ina makaburi, labda nyumba ile labda imejengwa huielewi, umeota nama huielewi elewi, au ipo katika bahari, au nyumba ile nzuri labda iko msituni, yani huielewi elewi. Innahu aladui, hao ni maadui, talaqaba maaduri dahr, ambao tayari katika maisha yako washakuwekea mitihani ya kichawi na wanakufanyia uadui na hasadi, ile mradi kwamba uharibiwe katika maisha yako. Ndio maana unaona nyumba ambayo huifahamu, nyumba ambayo labda nyumba ya kichawi, kule kwetu tunaita nyumba ya giningi, au tunaita nyumba ambayo ya mitihani ya aina mbalimbali. Kwa hiyo inshallah hii ni mada nzuri kwa mtu ambaye atakuwa ameota nyumba. Kwa hiyo unapoota nyumba, basi tafsiri yake ni hii, unachotakiwa kufanya nini? Wallahi alazim, nyumba zina mali hizi, unapoota nyumba zina kheri, lakini inshallah ili utimize malengo yako, basi lazima unitafute kwa uwezo wa Allah ili uweze kukwambia kwa kile ambacho umekiota tunaweza kufanya nini. Kuna visomo tunaweza kukuombea na kuna dua tukakufahamisha, lakini vile vile zaidi kwamba tukakutafsiria hizi ndoto ili mradi uweze kutimiza malengo yako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na uwezo ambao Allah ametupa katika kufasiri ndoto za aina mbalimbali. Katika dunia wafasiri wako wengi, lakini walilahi alhamdu kwa Tanzania tuna ufasiri mkubwa sana ambao inshallah nautoa mimi na katika miji mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambaye unasulubiwa na mandoto ya aina mbalimbali, na hasa ndoto hizi za nyumba, unaweza kuota nyumba, pengine nyumba, kuna nyumba sitazitaja, kila nyumba ina rangi yake na kila nyumba ina utajiri wake na kila nyumba ina vitu vyake ukiviona. Kwa sababu unaweza kuota nyumba usiku, lakini asubuhi ukakabidhiwa ufunguo. Je, utajuaje? Kwa hiyo inshallah unitafute katika namba yangu ya WhatsApp ambayo inayopita biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania, napatikana Vikindu Magogo Matatu. Kama unatokea Kariakoo, unatokea Mbezi, unatokea Kimara, unatokea Kawe, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie konda kushusha Magogo Matatu. Kwa wewe ambaye unaishi katika nchi za mbalimbali, unaishi Marekani, unaishi Canada, unaishi Australia, una mitihani ya ndoto na mitihani mengine, basi inshallah nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp tuweze kuzungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.